Yetu wa mjambo wapenzi wa Burundi Kingdom TV, na leo tumekuja kwa mara nyingine tena kwenye kipindi chetu cha Burundi Talent Show ambapo tumemwalika mwimbaji ambaye ni mahiri sana na mtaweza kumfahamu hapo baadaye. Tukukumbushe tu mtazamaji wetu uweze kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pia na YouTube, na usisahau kusubscribe pia kutazama video zetu ambazo tunaziweka mara kwa mara. Pia kama haujagusa ile alama ya kengele, unaweza pia ukaigusa ili vipindi vyetu viweze kufikia punde tu tunapoviweka. Kwenye studio tukiwa na Mr. Augustino. Karibu sana Mr. Augustino.
Shukrani sana.
Tunatumaini haujambo, mzima wa afya.
Mungu mwema anasaidia, ni buheri kabisa.
Amina. Augustino ni nani?
Augustino, naweza kusema ni mimi kama wanavyoweza kunitazama wapenzi watazamaji. Kabla hata sijajitambulisha, mimi naitwa Augustino Vocal, nafanya gospel music.
Ndio.
Ukiingia YouTube utakutana na jina Augustino Vocal. Naomba usapoti kazi hii, kwa sababu kazi hii inahitaji supporter. Itabidi ugonge alama ya subscribe na like, vile vile comment na ushare kwa wengine, ili ujumbe uweze kufika mbali na zaidi na zaidi.
Ndio. Ndio.
Augustino anaweza kusema kwamba ni mimi kama unavyoweza kunitambua na kuniona,
Kukutambua kivipi?
lakini naweza kusema hivi, Augustino wakati Mungu anaumba, aliumba mwili wa Augustino, alikuwa hajakamilika kuwa Augustino kama unavyonitazama. Kuna mbegu nyingine, kuna ile pumzi ambayo hawezi kuiingiza ndani mwangu inanitambulisha kwa Augustino kama unavyonifahamu. Kwa hiyo naweza kusema Augustino ndio kile kitu ambacho kimo ndani mwangu ambacho kinanitambulisha mpaka sasa hivi kwa mataifa na mataifa, ile roho ambayo iko ndani mwangu.
Ni hadi roho. Ndiyo, tumekupata kabisa.
Kwa sababu kuna mwili, kuna nafsi na roho.
Na kuna roho, ndio.
Yes.
Ni vitatu ndio vinavyomkamilisha mwanadamu. Na ulivyosema Augustino ni wewe kama wewe, na Mungu alipokuumba ulikuwa hujakamilika. Hapo ukatuambia ile pumzi ambayo aliyokupatia Mwenyezi Mungu baada ya kukuumba. Je, labda ulikuwa hujakamilika kivipi?
Naweza kusema kwamba wakati Mungu ananiumba mimi ilikuwa ni mwili tu bado, ni mwili ambao hujitambui.
Ndio.
At least ikiwa ni mwili, yani kiumbe ambacho kiko hapo. Mfano kama hili taa likiwepo hapo inakuwa ni taa.
Ndio.
Kabla hujaiwasha uweze kujua hili taa ni kipi, kinafanya kazi gani, utaona ni kitu kipo tu. Augustino alikuwa ni mwili ambao ni wa kawaida, yani kiumbe ambacho kipo hapo ambacho hakijielewi. Lakini ile nafsi, ile roho ambayo iliweza kuipandikiza mwangu, kile kipaji ambacho alinipa ndio kiweza kunitambulisha nikawa Augustino kama sasa hivi, kwa sababu naweza kusema Augustino ni mwimbaji mpaka sasa hivi nyimbo za gospel.
Ndio. Ndio, kama tulivyokuona.
Yes.
Ndio. Okay, Bwana Augustino, na tumejaribu kusikiliza lugha ambayo unaizungumza. Unaonekana wewe si mzaliwa wa Burundi.
Naweza kusema kwamba Augustino ni Mrundi kwa sababu niko hapa, lakini sikuweza kukulia hapa kwetu.
Ni Mrundi kwa sababu uko Burundi leo.
Yes, niko Burundi leo lakini sikuweza kuzaliwa hapa, lakini mimi ni Mrundi, kuja kuangalia baba ni Mrundi na mama ni Mrundi, kitu kama hicho, kwa sababu kwa hiyo mimi moja kwa moja direct nakuwaga ni Mrundi.
Ndio. Ndio. Ni Mrundi.
Yes.
Yaani wazazi wako ni wazaliwa wa Burundi wote wawili.
Watu wale wa Burundi, lakini sikuweza kukulia hapa.
Yaani wewe ulizaliwa nchi gani?
Nizaliwa Tanzania. Wepo hapo mahali ambapo nilikuwa napatamani sana Kingdom TV.
Ndio, karibu.
Nimefurahi sana jinsi ambavyo mmeweza kunipokea. Nashukuru sana kameramani pale.
Ndio.
Niwashukuru sana ninyi watangazaji kwa moyo mkunjufu wa dhahabu pia ambao mmeweza kunionyesheni.
Ndio.
Binafsi nimeenjoy na nimefurahi sana.
Ndio, tuna hata sisi pia tunafurahi kuona uliitika wito wetu hapa studio. Na tuweze kukuuliza Augustino, wewe ni mwimbaji wa nyimbo za kwaya, si ndio?
Yes, gospel music.
Okay, na ulianza lini kuimba?
Hii huduma ya uimbaji sina muda mrefu sana nikiwa ndani mwake, kwa sababu nilianzana na kwaya kabla sijaimba binafsi.
Ndio.
Na baada ya kutoka kwaya ndo nikawa nimeanzisha binafsi. Kwa hiyo binafsi nimeanza kuimba toka 2018. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na kitu kama miaka 3 hivyo.
Ndio.
Yes.
Hujaanzisha binafsi, maanake ulianza kwenye kundi.
Yeah, alianza na kundi.
Na ulianza na kundi gani?
Alianza na kundi ambalo naweza kusema ni kwaya. Ilikuwa ni kwaya la kanisani kabisa.
La church ama? Ndio. Kwa hiyo mlikuwa mkiimba tu pale kanisani.
Yes. Ilikuwa tukiimba kanisani, ni watu wengi, mfano kama 40, 45 kwenda juu.
Lile kundi kwa kuimba kanisani tu.
Yes.
Na ukaanza kujifunza hivyo muziki.
Ikabidi nianze peke yangu kwa sababu ndoto yangu na malengo makubwa ambayo nilikuwa nayo ilikuwa nifanye muziki wangu na ufike mbali. Sikupenda niishie pale kanisani ambapo nilikuwa nafanyia huduma.
Ndio.
Nikaona nifanye ili mataifa na mataifa waweze kuokoka kupitia mimi.
Waweze kumjua Augustino kupitia nyimbo zako.
Sikupenda nijulikane mimi tu. Nitaka tu kufikisha mbali ujumbe.
Ndio, okay.
Yes.
Na kwenye unasema ulianza 2018 ndio ukaanza kutoa nyimbo yako ya kwanza.
2018. Nyimbo yangu ya kwanza nilianza huo mwaka 2018, yes.
Ilikuwa mwezi ngapi?
Kama sikosei ilikuwa ni kwenye mwezi wa sita hivi, mwezi wa sita.
Na ulianza na nyimbo gani?
Nilianza na nyimbo moja inaitwa Dunia Sio Mbaya.
Unaweza ukaimba kidogo?
Dunia sio mbaya, dunia sio mbaya, dunia sio mbaya, bali walimwengu ndio wabaya.
Kabisa, walimwengu ndo wabaya, ndo wanaobadilisha binadamu wenzao. Hilo kabisa nakubaliana na wewe.
Yes.
Na Augustino, wakati unaanza kuimba nyimbo zako, si ndio?
Yes.
Umesema umeanza mwaka 2018.
Sasa
Je, kwa nini ulichagua kuimba gospel?
kitu ambacho kilinivutia sana nikapenda kufanya mimi kama mimi binafsi, nafikiri ndio swala umeweza kuniuliza, si kweli? Mimi
Yaani kwa nini ulijitoa kwenye kundi na kwenda kuimba mwenyewe kisha ukachagua kuimba kwaya? Kwa nini ukuimba nyimbo nyingine ambazo tunazizoea za kawaida?
Lengo, nia na madhumuni ambalo lilipelekea mimi kuimba mimi kama mimi, nilikuwa na ndoto kubwa ya kuweza kufikisha ujumbe mbali, na nikijaribu kuangalia pale ambapo nilipokuwepo, unajua unaweza ukawa na watu 10 katika mstari, lakini wote wasione kitu ambacho, yani jinsi ambavyo unaweza kuona, right?
Ndiyo.
So baada ya kuweza kugundua, nikaona mimi wito wangu wa kufanya kazi natakiwa nifanye mimi zaidi, na ikabidi nijishomoe pale niweze kufanya mimi kama mimi, na mpaka sasa hivi najivunia muziki wangu umeweza kunipa taifa kubwa, nina familia kubwa sana katika muziki wangu naofanya, najaribu wa mataifa mpaka ushahidi nao sasa hivi.
Ndiyo. Mashabiki au ndugu tukaongea.
Ukiachana mashabiki hao wanakuja ni upande wa profile.
Ndiyo.
Mimi sasa hivi muziki wangu umeweza kubadilisha watu wengi.
Ndiyo.
Ukiangalia kwa mfano kama vijana, kuna vijana kupitia vitu ile message ambayo naitoa.
Kupitia maneno ambayo unayaimba. Ndiyo.
Kuna vijana wengi sasa hivi wameweza kuokoka kupitia mimi, wanashangaa kijana mdogo kama mimi nafanya gospel na wao wanavutia. Kwa sababu walikuwa wanajua vijana ni wale watu ambao wanafanya profile.
Wakorofi.
Kwa sababu mfano unaweza ukatembea hata barabarani utakuta vijana wengi wapo vijiweni wanavuta bangi, wengine wanakunywa pombe.
Wahuni. Si ndio na mimi nakwambia na bia.
Sasa kuangalia kijana mwenzao mdogo kama mimi nafanya gospel ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo sasa nilipenda niseme kama Elia, vijana wengi waokoke kupitia mimi. Na Bwana nipenda sasa moja kwa moja nitumbuize nikiwa peke yangu, na mpaka sasa hivi mataifa yashaokoka wengi sana.
Ndiyo. Na tunaamini unajivunia kazi yako.
Najivunia sana na nafurahia sana.
Na je, hakuna kitu kingine ambacho unachokifanya zaidi ya kuimba?
Ukiachana na kuimba, unajua katika maisha ya kila mtu anakuwa na issue zake ambazo anazifanya private.
Ndio, lakini kuna wale ambao shughuli yao ni mziki tu, ndio mziki wewe ndio unautegemea, iko kila kitu ni kwenye mziki.
Kila mtu anafanya.
Je, wewe ikoje?
Moja kwa moja ningependa tu hapo hapo niweze kushauri vijana, kwa sababu kuna kijana anaweza kuona mimi nikikaa hapo akasema, ah, Stino Vocal ni smart, mfano niachane mimi ningie gospel.
Ndio.
Umeona? Ukaja kuingia gospel ukategemea kwamba utakuwa smart kama Stino, umeona?
Kama wewe.
Ukaja kuumia. Kwa sababu unategemea gospel tu ujijiongeza. Umeona? Kwa sababu hata ukija hata kwenye neno la Mungu nasema muwe na imani, lakini muwe na kiasi.
Ndiyo.
Msipitize zaidi, muende kiroho na kimwili.
Na kimwili, ndio.
Usije sasa direct kwenye gospel kwa sababu unaona Stino ameshine, amependeza na mimi lazima nitapendeza kama yeye, utaumia bro.
Ukaingia mzima mzima. Ndio.
Nataka uje hapo ukiwa na malengo. Alafu unajua mimi nataka nipige mishe zingine nje ya muziki. Mimi napiga napiga kazi.
Ndio, ufanye kazi kabisa.
Maana neno la Mungu linasema sifanye kazi na sile.
Asile, ndio, nakwambia.
Kwa hiyo napiga kazi baada ya muziki na naendelea vizuri.
Aha, vizuri sana.
Yeah.
Yaani tunaona kama unachangia kwenye maendeleo ya nchi na vinginevyo.
Ni kweli kabisa. Kwa sababu ukijaribu kuangalia familia ya watu ambao nimeweza kuwasaidia, siwasaidii kifedha, kwa sababu mfano yani msaada sio kumpa mtu fedha tu.
Ndio. Labda kiimani.
Ukija hata kiimani sawa, sikatai. Mfano kama mimi nimesimama, ndio maana nimesema mimi ni kijana mdogo sana nafanya kazi walitakiwa wafanye wazee. Na ndio maana vijana wakasema, ah, sina vocal, kwa nini uliamua kuimba gospel wakati wewe ni kijana hujaimba profile? Umeona? Umeona inakuja ni nini? Ni ajabu. Kwa sasa vijana wengi wanavutiwa sana na mimi, na nimeweza kusaidia hata serikali, kwa sababu serikali nimesaidia hivi, unielewe vizuri.
Ndio. Ukaisaidia kivipi?
Wale vijana ambao wameweza kupokea kupitia mimi na wakaokoka, moja kwa moja umeweza kuacha tabia ya wizi, umeacha kunywa pombe, umeacha uhuni.
Ndio. Uhuni.
Kwa sasa hivi umesimama kiimani, kwa sababu mimi nimekuwa mfano bora. Nimekuwa mfano bora, nasema hapa wacha tuache hivi tuwe hivi.
Wa kuigwa.
Kwa sasa hii inasaidia hata serikali, nashukuru sana.
Ndiyo kabisa. Tuwakumbushe kwamba wapenzi wa Burundi Kingdom TV, tuko kwenye kipindi cha Burundi Talent Show, na kwenye studio yetu tuna mwimbaji ambaye ni Augustino, ambaye ni mwimbaji wa kwaya, yani gospel kwa lugha ya Kiingereza. Na tunaomba msisahau kusubscribe pia na kutembelea kurasa zetu. Kwenye maisha yako ya kawaida, Augustino, umesema mara, yani umerudia kitu umekirudia kama mara tatu hivi mara nne kwamba wewe ni kijana mdogo.
Sawa sawa.
Augustino, una miaka mingapi? Kama utojali kujibu swali hilo.
Nitajibu.
Okay.
Kusema mdogo, naweza nikawa na miaka mfano 50 za 100, lakini nikawa bado mdogo kwa sababu
Kwani mtu mwenye miaka 50 mdogo?
Mdogo sana. Na michache sana.
Hapana,
Kwa sababu tukija kiimani zaidi, mwaka 1000 ni miaka mingapi mbele za Mungu?
1000. 1000 ni kama siku tu kufumba kufumbua.
Hata siku haitimii.
Ndio, ni kama yaani kufumba kufumbua, ni kufumba kufumbua.
Hata siku ni saa moja. Kwa sababu unapojivunia na miaka 50 mbele za Mungu bado si chochote. Augustino mpaka sasa hivi nina miaka naenda 30. Naenda 30, lakini hiyo ni midogo sana.
Kweli kijana mdogo unaonekana hujaoa wala huna familia. Hiyo inaonekana.
Hiyo bado bado. Bado bado sana.
Bado bado naona kama unaelekea mzeeni kweli.
Kwa mfano kama sisi binadamu wa kawaida ambao wana mwili wa damu na nyama, miaka 30 wanasema hii miaka ni mingi sana. Lakini ukija kusoma Biblia vizuri, Biblia inatuonyesha wazi Adamu aliweza kuishi miaka mingapi akiwa bado single.
Si ndio, Wale waliishi miaka mingi sana.
Miaka mingi sana. Alikuwa alitoboa mpaka miaka 600 bado hajaoa.
Kwa sababu
Ni miaka 30 bado sijapiga hata nusu yake, hata kwanza ndio na hata robo. Sijafika.
Ndio, nakumbuka kuna kisa ambacho labda sijui, labda kwa dhehebu la nilisikia kwa dhehebu kwenye dhehebu la Kiislamu, sijui kama mtafikiana nacho. Hicho kisa
Popote pale, imani ni moja, imani ni moja.
Kisa kilikuwa kinaelezea vipi? Walimkuta Bikizee amekaa na akilia sana akisema mwanae.
Wa miaka
Bikizee alikuwa mkubwa, lakini subiri usikilize ili uweze kujua alikuwa na miaka mingapi.
Sasa.
Alikuwa akilia kilio kikubwa akisema mimi mwanangu amekufa na miaka midogo, alikuwa angali mdogo, alikuwa angali mdogo. Wakamuuliza bibi, mtoto wako amekufa na miaka mingapi? Unajua ndio nawaambia.
Ndio.
Unajua? Alimwambia mtoto wako amekufa na miaka 1000.
Umeona sasa? Umeona hapo miaka 1000 bado mdogo.
Ndio.
Kwa sasa mimi miaka 30 bado.
Sasa ndio nakwambia hizo zilikuwa karne zile ambazo waliishi miaka mingi, wengine waliishi miaka 10,000, wengine waliishi miaka 1000, yani miaka mingi sana. Lakini hivi karne yetu sisi, ukifikisha miaka labda 60, 70, unaonekana kwa mtu mkongwe.
Unakuwa una imani.
No, kwa watu wanavyokuona.
Ukija zaidi, nielewe Nielewe vizuri, wanavyofanya wamefanya kwa sababu ya wewe. Wamefanya kwa sababu ya wewe. Yaani inatakiwa tunafanya vitu kiimani zaidi. Kwa mfano imani nasema hivi. Nayaweza mambo yote kupitia yule anafanya anayenitia nguvu.
Ndio.
Kwa kama unaamini ile roho na kweli, yaani unaamini Mungu kabisa kama yupo, kile kitu kinawezekana. So miaka 30 ni midogo sana kwangu mimi. Midogo sana.
Aya, na wala una mpango wote wa kufanya hicho kitu?
Hiyo ni jibu langu private. Mpango unakuwepo kwa sababu Mwingereza anasema never say never. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba sina mpango, hizi ninao. Kwa sababu hivyo vitu kila jambo na wakati wake.
Na wakati wake ndio. Na kila jambo hutokea kwa wakati wake mwafaka, ndio hilo tunaelewa. Na Augustino, labda tukuulize, kuna studio yote ambayo inakusapoti au unatumika kivyako mwenyewe binafsi?
Wakati nipo kwaya, nilikuwa nasema tulikuwa tunafanya kama kwaya, lakini sasa hivi Augustino anatumika binafsi. Sina management yoyote ile.
Hauna.
Isipokuwa manager wangu ni mimi. Kwa sababu nayaweza mambo yote kupitia yule anayetia nguvu.
Ndio.
Kwa sababu Mungu asharuhusu akasema ndio, ashasema yes. Hakuna mtu ambaye anasema naweza kusema hapana. Kila kitu kinawezekana. Nafanya vizuri, nina video kibao sana zipo na na bado nishazitambulisha na zingine bado sijatambulisha, lakini zipo nyingi sana na naweza sana.
Ndio, tumeona. Tumeona kwenye ukurasa wako wa YouTube umeweka nyimbo ambazo kama sijajidanganya hazijazidi 10.
Yes, zipo video 10.
Ndio. Na tumeona ni video tu.
Yes.
Yaani wewe unatoa video direct kabisa.
Napenda sana kutoa video sana sana.
Yaani audio wewe
So, audio nazitoa zinabaki hapo mpaka nifanyie video ndio Kutambulisha, yes.
ndio zinatoka. Ah, okay. Na umetuambia vijana wengi waliguswa na nyimbo zako. Je, hakuna ambaye ashakuja labda kanisani akasema mimi nimebarikiwa kwa kupitia nyimbo ya fulani?
Ukiachana na kuja kanisani, kwa sababu unajua hii dunia, walio wengi sasa wanasema dunia ni kijiko, ni ndogo, lakini bado napinga sababu dunia ni kubwa.
Ndiyo.
Hakuna mtu ambaye anajua dunia inaanzia wapi wala inaishia wapi.
Hakuna kabisa.
So muziki wangu sasa hivi ninaofanya ushafika mbali sasa hivi.
Labda Mungu mwenyewe.
Kwa ule ushuhuda ambao unaupata, naunga mkono aliyesema dunia ni ndogo, kwa sababu sasa hivi tuko utandawazi, tunatumia mitandao.
Ndiyo.
Kwenye mitandao, kwenye kurasa, ukija Facebook, ukija yes, ukija WhatsApp huko, watu wanaandikia, wanafuata, wanaandikia Stino, tunabarikiwa sana.
Vinaenda mbele zaidi.
Yaani huo ni ushuhuda tosha, sio mpaka ingie kanisani. Ushuhuda tosha.
Na unajivunia labda kazi yako.
Yes. Najivunia sana, najivunia sana. Naona kile kitu ambacho nakifanya mpaka Mungu ameruhusu kina kibali.
Ndiyo.
Yes.
Na kwenye shughuli zako za kila siku Augustino, wewe kama wewe, kuulize tu kwenye maisha ya kawaida,
Sasa
unataraji kufanya kitu gani labda uko mbele kwa ajili ya kazi zako au maisha yako tu kibinafsi, watu wasubiri nini kutoka kwako?
ulipoanza na ulipomalizia, ulipoanza nilikuwa sijakuelewa vizuri, lakini ulipomalizia ndio nimekuelewa vizuri.
Ndiyo.
Watu wangu wapenzi watazamaji, kama nilivyoweza kuambia ni mimi Stino Vocal, sasa hivi nipo Burundi Kingdom TV. Kama nilivyoweza kuanza, nimemshukuru sana kameramani wetu pale Bienve aka Nsinzi ndio anaweza muitaga.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimemshukuru pia mtangazaji wao ambao wana jina gumu kidogo, sijui inaitwaje, hebu nikumbushe, inaitwa Fitina.
Fitina.
Fitina jina ni gumu mpaka mimi nashindwa.
So gumu.
So anaitwa Bella, tumuite Bella, tumuite Bella kwa sababu amefanya
Hilo achana nalo, yani hilo julikani.
Augustino Vocal, sijapanga kuangusha kama kawaida yenu, kama ulivyozoea kuna support, napenda mtembelea mpaka sasa hivi kwenye ukurasa wa Burundi Kingdom TV, msapoti kwa kugonga like, comment, vile vile subscribe, na muje pia kwenye akaunti yangu inaitwa Augustino Vocal, utakutana na orodha ya nyimbo zangu, gonga pale subscribe, vile vile like na comment.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Alafu kuna vitu vingi ambavyo nimeandalia vipya. Kwanza kabisa nimekuja na nyimbo, nakuja kwa jina la Ndoa Yangu. Hiyo nyimbo ni special kwa ajili yenu.
Ndoa yangu.
Sijaimba eti ni ndoa yangu mimi, nimwambia wale ambao waliweza kupendana wakatafutana.
Hapana. Kuolewa, ndio, ndio.
Yaani hiyo nyimbo nimewachia hususan wale watu ambao wanatarajia kuoana,
Wapo kuoana wenye wapo kwenye ndoa.
ambao wako kwenye ndoa na wale ambao hawajaoana.
Wapo kwenye ndoa na unataka ndio.
Ni ushauri tosha kwa ajili yao, hiyo nitawagawia bure. Alafu kuna nyingine nimeiandaa inaitwa Habadiliki, kuna nyingine inaitwa Cheza, kuna nyingine inaitwa Nisamehe.
Yeah.
Kuna nyimbo, kuna ngoma kama 4 sasa hivi mpya mfululizo nimewaandalia.
Yaani umekuja zote.
Yaani huu mwaka siwezi kuangusha, nawapa kabisa.
Na labda una albamu ngapi za nyimbo?
Niseme sasa hivi nishatambulisha albamu moja tu, lakini tarehe 1 mwezi wa kwanza 2021 nina concert ambayo nitakuwa naweka wazi albamu zangu mbili zingine ambazo sijazitambulisha. Ndani hizo nipende kuwakumbusha, ndani ya hizo albamu mbili ambazo nimeandaa kuna nyimbo moja ambayo nimeonyesha kidogo. Nimeonyesha hii nyimbo inaitwa Asante Yesu.
Inaitwa?
Nishaitoa, waliweza kufuatilia waliona.
Ishatoka kabisa video.
Ishatoka, ipo YouTube sasa hivi.
Ndio.
Kwa hiyo watu waliweza kuipokea vizuri na waifurahia, mataifa waliniambia umefanya vizuri, nimependa.
Ndio.
Ndio maana ile pale ni kionjo cha zile albamu ambazo nimeficha sasa hivi.
Na tulipotembelea kurasa zako tuliona kuna posti ambayo uliiweka tarehe 14 kama sijadanganya mwaka huu, ambapo ulikuwa ukiomba support. Je, ulikuwa ukiomba support gani?
Support ambayo niweza kuiomba ni kama hivyo ambavyo nimeweza kusema. Nimesema watu tembeleeni ukurasa wa Burundi Kingdom TV, watazame sana kazi zangu, vile vile wabonyeze subscribe, wa like na wa comment, wa share hata kwa wengine ili huduma iweze kufika mbali.
Yaani watizame kazi zako. Ndio. Ndio.
Yeah.
Na Augustino, kuna nyimbo tumesikia umeitoa hivi karibuni na umeitoa haraka haraka, yani umeitoa kwa haraka, ulikuwa hujaiandika eti ukae chini ufikirie sana. Na tumesikia pia una kilio, pole sana ndugu yetu.
Shukrani sana. Dunia ni mapito, hiyo ndio njia.
Sisi sote ndio, sote ndio njia, ndio.
Nimeweza kuondokewa na ndugu yangu mwimbaji na ni kitu ambacho kimeniuma sana. Kwa haraka haraka ikabidi niingie studio na niimbe.
Pole sana.
Nimeweza kuimba kanyimbo kidogo kwa kumsindikiza, kanasema abadilike Yesu.
Unaweza ukaimba kidogo?
Kwanza kabisa naomba niseme yaliyo ndani ya moyo wangu. Siwezi kunyamaza maana yamenifika hapa. Nimejifunza kunyamaza, kukaa kimya na kutoongea, ila kwa Naomba kidogo niseme, ila kwa hili yeye. Naomba kidogo niseme, wanadamu, wanadamu, wanadamu yeye. Wanadamu, wanadamu, wanadamu yeye. Ni Mungu atusaidie tu, atuhurumie, ni Mungu aturehemu sana, maana yeye ni mwaminifu, habadiliki. Tumaini langu lipo kwa Yesu, maana yeye habadiliki kama wanadamu avyobadilika kama kinyonga. Yeye ni yeye leo na siku zote, yeye habadiliki, yeye habadiliki. Yeah. Kwako nijifiche Mungu, wanadamu tushabadilika. Kuna wengine walinichekea, ila cheko lao halimaanishi furaha. Na kuna wengine walinionyesha machozi, kumbe ndani mwao wanafurahi. Yeah. Kuna wengine walinionyesha kuwa wananipenda wakitaka nipotee, lakini Yesu wewe hubadiliki, lakini Yesu wewe hubadiliki, ulivyokuwa jana leo na siku zote ndivyo ulivyo hubadiliki.
Ndiyo kabisa, Mungu ni mwema na huwa habadiliki miaka yote.
Amina, amina.
Na tunakupa pole sana Bwana Augustino, wewe na familia yako nzima,
Shukrani sana Burundi Kingdom TV, nimefurahi sana. Asante sana.
na tuko pamoja nao kwenye msiba.
Sasa
Na bila kuudhi, labda kukukasirisha, naomba niulize swali hili. Je, nyimbo hiyo uliiandaa kwa muda wa kiasi gani?
hii nyimbo ambayo nimeweza kuimba sasa hivi, hii nyimbo sijachukua hata dakika 5, ni kutokana na changamoto ambazo nilikuwa nimepitia, mfano kama hii ile habari mbaya ambayo nilikuwa nimepata ndugu yangu, imenipelekea niimbe.
Ndiyo.
Sijafikiria sana sana, lakini kutoka maumivu, stress imepelekea niimbe dakika 5 tu nyingi.
Asante, lakini inaonekana kabisa kwenye kutunga nyimbo yani umekaa sawa.
Anayetunga nyimbo sio Stino Vocal, kwa sababu Stino Vocal ni mwili tu.
Nani?
Mungu peke yake ndo anaruhusu kibali. Maana mimi siwezi kuandika nyimbo kabla Mungu hajaruhusu. Mungu akisharuhusu basi kila kitu kinaenda, kwa sababu ninayaweza mambo yote. Ukiachana na kuimba, hata vitu vingine vyote naweza nikawa mtangazaji, naweza nikawa kameramani kama pale, naweza nikawa vitu vingine ambavyo sivijui, nikitia imani zaidi kila kitu nakiweza kupitia yule anaitia imani na nguvu.
Ndiyo. Kinaenda sawa. Kama neno la mwisho ambalo unaweza ukawaambia wapenzi watazamaji wetu na pia mashabiki wako, ni kitu gani ambacho unaweza ukawaambia?
Narudia pale pale kitu cha mwisho ambacho naweza nikakizungumzia nikawatangazia. Nimesema kwamba mimi naitwa Stino Vocal, kwa wale wengi ambao hawawezi kunitambua, ni kijana mdogo ambaye anafanya gospel music.
Ndiyo.
Nashauri sana vijana ambao wako kwenye rika yangu, hata wale ambao wanaozidi umri, waje kwa Yesu, kuna kila kitu.
Ndiyo.
Wasikimbilie sana, wasiharakie sana hii muziki ya kidunia profile. Napenda niseme pia hapo kaneno kidogo, lakini wanaofanya profile music wanisikiliza na vile vile waweze kunisamehe, kwa sababu msiwahukumu mimi, kwa sababu mimi ni mtu wa damu na nyama vile vile kama wanavyosema.
Ndiyo.
Lakini nataka niwaambie kwamba vijana wenzangu mnaonisikia, njooni kwa Yesu kuna kila kitu, na vile vile mfanye gospel, kwa sababu neno la Mungu limeandikwa na linasema hivi, kila kitu hapa duniani kitapita. Kama kila kitu kitapita hapa duniani, je, profile uliyoichagua itabaki?
Ndiyo. Hapana, sidhani.
Haiwezi kubaki. Lakini gospel music tunaimba nyimbo ambazo tunamwabudu na tunamsifu Mungu katika roho na kweli. Hicho ni kitu ambacho kitabaki milele mpaka mbinguni. Kazi ambayo tutapewa sisi ni kuimba, sio kuhubiri. Ni kuimba tu. Njooni mumuimbie Mungu mkiwa bado hai, kwa sababu ndo kazi ambayo tutaifanya mpaka mbinguni.
Ndiyo.
Yeah, nawashauri sana waje kwa Yesu, kuna kila kitu na hakuna aliyemtumikia Mungu akaibika.
Ndiyo. Lakini hapo unapozungumza kwamba waache kuimba hii miziki ya kufanya, je, yani unamaanisha wote waimbaji wote waachane na muziki na waimbe gospel?
Waje kwa Yesu. Unajua kuna ambao wanaimba profile na wameokoka, wapo.
Ndiyo.
Wapo.
Wapo waliingia profile kwa sababu ya muziki, na ukija kuangalia matendo yao wameokoka. Mfano kuna ambao wanasaidia wengi.
Si ndio na mimi.
Na ukija kusoma mpaka Biblia imeandikwa dini ya kweli ni kuwajali mayatima na wajane. Wale ambao wanafanya hivyo lazima tunaenda kwa wataingia mbinguni. Lakini kuna watu wengine ambao profile wamechukulia kama ni ndo njia ya uhuni.
Aha, kwa hiyo unaozungumzia wale ambao wamepinda.
Wapo sana. Nazungumzia wale, nagusia hawa wamepita kushoto.
Kwa kumalizia malizia, Bwana Augustino, unawapa ushauri gani walimwengu ambao wanakufuatilia, yaani watu wote kwa ujumla?
Ushauri wangu ambao naweza kuwapatia walimwengu, hususan mimi huwaga nagusia sana upande wa vijana, kwa sababu vijana sisi tunatambulika na tunakubalika hata kwa Mungu.
Ndiyo.
Ukija kusoma vizuri kufuatilia neno la Mungu, nasema mtumikieni Mungu wakati wa ujana wenu kabla nyakati mbaya hazijafika.
Ya uzee.
Sijasema uzee, uzee umesema wewe, mimi sijui ni mzee, lakini
Na uzee pia, na uzee. Unakuwa huna nguvu kama kijana.
inasema mtumikieni Mungu wakati wa ujana wenu kabla nyakati mbaya.
Ndiyo.
Hawajasema uzee, mimi sijasema hivyo.
Aha, hizo nyakati mbaya sana nyakati zipi?
Hapa ni wewe, ni za kuoa, nafikiri ni za kuoa, sijui.
Hizo
So nawalika vijana waje mtumikie Mungu wakati bado wana nguvu na wana nafasi, wachane na kupitia kushoto, kukimbilia profani, kwa sababu mbingu na dunia vitapita, lakini neno lake litabaki, na neno lake ndio hii gospel tunayoimba, maana tunaimba ile roho na kuimba Yesu, matendo yake na uzima wote wa milele.
Ndiyo. Vitabaki. Ndiyo.
Waje kwa Yesu, kwa Yesu kuna kila kitu. Hakuna aliyemtumikia Mungu akaibika. Vile vile kumalizia niseme tembeleeni ukurasa wa Kingdom TV.
Ndiyo.
Kingdom TV inapenda sana vipaji hususan kama vya vijana.
Ndiyo.
Mimi nimeingia hapa Kingdom TV sijatoa hata chochote. Maskini Mungu amenionyesha upendo, umeshow love kwa mimi na nimeingia hapa nimetangaza. Msijiogope kama una vipaji, karibuni sana Kingdom TV, wapo tayari kwa support na vipaji vyenu vitajulikana zaidi na zaidi, lakini mimi nashauri mfanye kazi katika roho na kweli.
Ndiyo.
Vile vile tembeleeni ukurasa wa Augustino Vocal, support, gongeni like, subscribe vile vile na comment, na Mungu atabariki zaidi na zaidi.
Ndiyo.
Amina.
Ndiyo, tukushukuru Bwana Augustino kwa muda wako na ushauri wako pia.
Shukrani pia Kingdom TV, nimefurahi sana.
Wapenzi wa Burundi Kingdom TV, na hapa ndipo tunateremsha nayo kipindi chetu, na tukiwaomba muweze kutembelea kurasa zetu za Facebook na Instagram pia na channel ya YouTube msisahau. Pia muweze kugusa ile alama kengele ili vipindi vyetu viweze kuwafikia kwa muda mwafaka. Tunawapenda sana na Mungu awabariki.